Hakuna raia Mzanzibari hapa. Zanzibar itakuwa na nini? Zanzibar itakuwa na nini? Wafikirie vitu kwa kina, na nyewe vijana msikilizeni. Na hii naambia wale wenzetu wanaochochea kutumia ardhi ya upande wa pili ya Jamhuri ya Muungano. Watu tunaungana 64. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nianze kwanza niseme Muungano oye! Muungano oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeanza na salamu za Muungano kwa sababu leo hii hapa timu Ushindi inatuthibitishia kuwa na uimara muungano wetu na utaendelea kuwa imara. Tupigiane makofi. Lakini chengine mwenyekiti, nikupongezeni sana timu Ushindi. Hapa tuna uwakilishi wa mikoa 19. Kwa kweli kazi hii ni nzuri sana mmeifanya, ongezeni makofi. Lakini mwenyekiti, najua tuna makundi mengi. Makundi yetu yote haya yalikuwa na kazi moja tu, kuhakikisha CCM inashinda, na kwa kweli CCM tumeshinda vizuri bara la visiwani. Tujipigieni makofi. Timu Ushindi mmefanya kazi kubwa sana usiku na mchana, pamoja na makundi yetu mengine kuhakikisha CCM tunapata kura nyingi, na ndio maana kwa upande wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepata zaidi ya asilimia 97. Mpigeni makofi Mama Samia, muongezeni tena Mama Samia. Lakini kwa upande wa Zanzibar tumepata zaidi ya asilimia 74. Mpigeni makofi Dr. Mwinyi. Haya hayajaja kwa bahati mbaya, haya yamekuja kwa mikakati mizuri tuliyojipanga makundi yetu, na sisi tukawa wenezi wenu. Baina mimi na mwenzangu Kenani ndio tunaongoza makundi haya na mikutano na hamasa hizi kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri na mmetusaidia sana kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Jiongezeni makofi. Na leo mkaamua kuchagua Zanzibar mje kujionea ile kazi mlioifanya nzuri ya kumrejesha madarakani Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nadhani nilipata taarifa moja katika ziara zenu mlitembelea baadhi tu ya miradi ya maendeleo. Kweli si kweli? Kazi nzuri mmeiona kwenye barabara, kazi nzuri mmeiona kwenye afya, kazi nzuri mmeiona kwenye elimu, kazi nzuri mmeiona kwenye masoko, kazi nzuri mmeiona kwenye viwanja vya michezo, lakini na maeneo mbalimbali ikiwemo nyumba za maendeleo na miradi mingine. Pigeni makofi Dr. Mwinyi. Nadhani mmetembelea miradi michache tu. Mwaka huu tulikuwa na miradi 120. Sidhani kama mmefika hata nusu ya miradi hiyo. Kweli si kweli? Lakini nikwambieni, na waratibu wenu na viongozi wenu wapo, siku nyingine au mwaka mwingine mtakaokuja, na kuhakikisheni sasa hamtaishia kisiwa cha Unguja. Napenda mwende na Pemba mkaone kazi nzuri iliyofanywa na CCM. Ndio maana hawa jamaa hapa wanahangaika, wanashangaa, hivi kweli CCM wa kushinda Pemba? Tunasema ndio, tumeshinda kwa sababu tumefanya kazi nzuri kuwafanyia Watanzania na Wazanzibari wanaoishi kwenye kisiwa cha Pemba.
CCM oye!
Oye! Na mimi nakwambieni, kama kuna mwaka CCM imechagua dume mara hii, na ndio maana tukapata mafanikio makubwa sana. Tumekuwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, mama, si mnamjua mama? Mama ana huruma kubwa sana. Alafu mama hali mpaka mtoto wale, au sio? Uongo uongo? Mara sema baba, tunaweza tukapita uchochoroni huko, tukaenda grocery, tukaenda restaurant, tukajipiga masupu.
Tukala tukarudi nyumbani tumeshiba, lakini mama anachopata kidogo anakula na nani? Anakula na nani? Na ndio maana ukaona maendeleo ya Tanzania tunakwenda kwa kasi sana. Tumpigeni makofi Rais Samia. Leo ukiangalia TIC, si mnafahamu Tanzania Investment Center, kituo ambacho kinachovutia ama kurekodi uwekezaji nchini kwetu. Tanzania imekuwa ni kinara Afrika Mashariki na Kati kwa kuvutia mitaji mingi na biashara kubwa. Kazi nzuri iliyofanywa na Rais Samia, tumpigeni makofi. Leo Tanzania tumekuwa na viwanda ambavyo hatujatarajia kama vitakuweko Tanzania. Juzi mmemuona pale Aliko Dangote, au sio? Wenzetu wale jirani zetu kule Kenya walikuwa wanavizia vizia. Leo Nigeria wanakuja kujenga pale refinery ya mafuta kwenye bandari yetu ya Tanga. CCM oye! Mama Samia oye! Mnajua kitakwenda kutokea kitu gani pale? Ule mradi ukikamilika, Tanzania ndio itakuwa inahudumia kwa kutoa mafuta korido nzima hii Afrika Mashariki na Kati mpaka kusini kutokea bandari yetu ya Tanga. Tunataka nini wa Tanzania? Tunataka nini wa Tanzania? Juzi mmemwona mama amerudi kule Urusi. Unajua nchi ya Urusi kwanza ndo nchi kubwa duniani, lakini Urusi inafanya biashara na nusu ya dunia, Latini Amerika yote ile, wao ndo wanafanya biashara na dunia, ukiacha nchi chache tu za magharibi. Kwa maana hiyo tayari Warusi wameshasema wanaleta mitaji mikubwa hapa Tanzania. Kazi nzuri iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, na nyinyi timu Ushindi mkampa kura nyingi, mkapita nyumba kwa nyumba, mkapita kibanda kwa kibanda, CCM ikachaguliwa kwa kishindo. Tujipigeni makofi. Tuna mambo mengi viongozi wetu wawili hawa wameyafanya, tukiyasema hapa tuyamalizi. Tumemaliza ile pale hydropower. Leo Afrika Mashariki na Kati hakuna nchi inayotupata sisi kwa uzalishaji wa umeme. Kazi inayofanywa sasa hivi na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kujenga tunaita transmission, usafirishaji wa umeme kutoka pale kwenye gredi ya taifa. Tuna mashine 9 zote zinafanya kazi. Nchi yetu ni kubwa, tunaendelea kupeleka nishati, na ukisikia wawekezaji wanakuja nchini ujue una nishati ya umeme ya uhakika, kwa sababu viwanda hivi vinahitaji kutumia nini? Nishati. Tumpigeni makofi Mama Samia. Lakini jengine tunamaliza kuhakikisha SGR inafika mpaka Kigoma, na kwa taarifa yenu kazi inaendelea vizuri kujenga miundombinu, na si muda mrefu wenzetu wa Kongo pia na wao wameomba tuwapelekee. Kwa maana hiyo tunakwenda kufanya biashara kubwa baina ya Tanzania na Kongo. Mnajua nye nchi ya Kongo haina bandari, au sio? Automatically tutatumia bandari za Tanzania ha? Na tunaunganisha na maeneo mengine. Kwa maana hiyo Kongo itatumia SGR ya mizigo na abiria. Uchumi wetu unakwenda kukua tena kwa kasi. Lakini Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, daktari wa falsafa, daktari wa maendeleo, nyie mmeona Zanzibar alivyobadilisha, kila pahala kuna miundombinu, au sio? Lengo ni nini? Lengo kwa leo nikwambieni nyie, tumetoka, mmesikia bajeti ya Tanzania, au sio? Tuna kama trilioni 62, au sio? Ukiplus na trilioni 8.5 takriban tunakwenda kwenye trilioni kama 70 na kitu, au sio? Hii yote inakwenda kwa asilimia 65 kwenda kutatua matatizo ya Tanzania. Tuwapigeni makofi marais wetu.
Leo mmeona hapa Dr. Mwinyi, barabara zote hizi zinajengwa kwa kiwango cha kimataifa, lakini Dr. Mwinyi anajenga bandari ambayo sisi tunaita multi-purpose port, bandari ambayo inajengwa Mangapwani. Barabara yake tu ile ina upana wa mita 60. Hakuna barabara yote utaipata Afrika Mashariki. Pigeni makofi Dr. Mwinyi. Bandari ile itakuwa na uwezo wa kufunga meli kubwa 20 kwa wakati mmoja. Mmeona hapo bandari hiyo ina urefu wa maili 1.5. Sasa tulipokuwa hapa mpaka ZRA kule. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Lakini Dr. Mwinyi huyu huyu anajenga uwanja wa ndege wa kisasa kule Pemba, mtakwenda kuna siku. Uwanja ule tunaita ile runway yake ya kurukia ina urefu wa mita 2500. Hakuna runway kubwa kama hiyo. Pigeni makofi Dr. Mwinyi. Pesa tumeshapata zaidi ya euro milioni 174 ambao tunaenda kujenga airport ya Pemba, itakuwa ya aina yake. Lakini Dr. Mwinyi amejenga bandari zote unaziona. Tunamaliza bandari nyingine ya Fumba ili kuipunguzia mzigo bandari yetu ya Malindi. Tunajenga bandari hapo ya ferryboat hapa Maruhubi. Tumejenga Wingwi kule Pemba, tunajenga Wete mkoani na tunaimarisha miundombinu yote. CCM oye! Lakini muda si mrefu mwenyekiti mwenyewe yupo hapa. Huu mji wa mjini mnauona huu. Tukimaliza kilomita 100.9 za barabara tutakuwa na usafiri wa mwendokasi nchi nzima. Hamtaziona kosta kama hizi. Na kama mmepita barabara ya poti mmeona vituo vimeshaanza kujengwa. Nani kama CCM? Nani kama Dr. Mwinyi? Wataweza kweli kushindana nasi? Lakini chengine kwenye afya, na hapa ni kutoeni hofu wa Tanzania. Inawezekana kuna watu wana nia ovu na nchi yetu, kwamba nakwambieni hakuna Mtanzania yoyote anakosa huduma ya afya hapa Zanzibar. Tumpigeni makofi marais wetu. Kuna utaratibu ambao tuna kitu tunaita bima ya afya na matibabu kadi, ambazo bima ya afya ukiwa nayo unatibiwa hospitali yoyote Tanzania hii, kweli si kweli? Na ukiwa na matibabu kadi vile vile unatibiwa. Na waongo, hakuna hata siku moja akaenda Mtanzania kwenye hospitali zetu akakosa huduma. Nani aseme anaenda karejeshwa? Ni utaratibu tu wa dunia nzima. Hili taifa ni moja. Sisi ni raia wa Jamhuri ya Muungano, sisi ni Watanzania, na Watanzania tunatakiwa tupate huduma popote tulipo, kweli si kweli? Na ndio maana sisi tunakwenda Muhimbili, tunakwenda na bima zetu za afya, tunatibiwa, na wao wanakuja vile vile. Hao watu wanataka kutia chokochoko kwenye muungano wetu, watafute jengine.
Wataweza kweli kushindana nasi?
Hakuna Mtanzania anayebaguliwa. Uwe umetoka Chokocho, uwe umetoka Kisiwa Panza, uwe umetoka Kagera, uwe umetoka Mwanza, uwe umetoka Shinyanga, uwe umetoka Dar es Salaam. Hii ni nchi yetu sote, na sote ni Watanzania, na ndio misingi waliotujengea waasisi wetu. Sisi ni wamoja, lakini taratibu za huduma zinakuwa na taratibu zake. Sasa watu wanapotosha. Ni sawa sawa wewe si una pesa zako benki, au sio? Zile pesa si zako, au sio? Lakini ukienda unaenda mikono mitupu, si unatoa kitambulisho au vipi? CCM oye! Kwa maneno ndugu zangu, nikwambieni, acheni maneno ya mitandaoni. Zanzibar habaguliwi mtu, kila mtu anapata matibabu kama Mtanzania, na kila mtu anapata matibabu kwa mujibu wa taratibu serikali walizoziweka ili kutumia hivyo vitambulisho vilivyowekwa. Havina maana vitambulisho hivi vinawabagua Tanzania. Sio kweli. CCM oye! Lakini jengine nimewasikia wanasema Zanzibar watu wanabaguliwa kwenye sekta ya utalii. Sio kweli. Mimi binafsi nimekuwa kamishna wa kamisheni ya utalii kwa muda wa miaka 15. Najua. Lakini ukisoma sheria ya uwekezaji hapa Tanzania ama hapa Zanzibar kupitia ZIPA, Zanzibar Investment Authority, inamtambua mzawa ni nani. Imesema hivi sheria, nisikilizeni vizuri. Kwanza, wawekezaji wanatakiwa si chini ya 30% ajira zao ziwe za wazawa, hizo hazina kuchanganya. Lakini wageni hawatakiwa zidi 20% mpaka 25. Lakini sheria ile ikasema mzawa ni yeyote raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pigeni makofi. Kaitizameni sheria ile ZIPA ya ajira, inamtafsiri mzawa ni nani? Mzawa ni Mtanzania yeyote. CCM oye! CCM oye! Kwa maana hiyo tulichokuwa tunakikusudia kwenye haya mambo, unajua unapokuwa na soko kubwa la utalii, wawekezaji wanakuja na watu kutoka sehemu mbalimbali. Watu wanatoka Italy, watu wanatoka Komoro, watu wanatoka sehemu nyingine zisizokuwa za Tanzania. Kwa maana hiyo sheria ile haikumbagua Mtanzania hata kidogo, na ndio maana leo ukenda kwenye maeneo yetu yote unatukuta sote tunafanya kazi kwa pamoja. CCM oye! CCM. Lakini leo wenyewe mmeona tuna makampuni ya ujenzi haya, mnakuta CRGC sijui, mnakuta Orcom, Iris, wale wote wanaendesha magari makubwa yale. Makofi Rais Samia, mpigeni makofi Rais Mwinyi. Kwa maana Zanzibar hakuna ubaguzi wa ajira. Ajira inatokana na sifa na uwezo wako. Mimi kama namhitaji mtu wa kuendesha gari ya tani 20, kama Unguja hayupo nimpatie wapi kwanza? Si unakuja kwa mwenzio au sio? Na ndio maana hata taasisi zetu za ubora hizi, kama kuna kipimo ambacho tunataka kupima ubora wa jambo, kama kile kipimo hatukipati kwenye maabara zetu, mwenyekiti hapa, tunaangalia wapi kipimo kinachopatikana Tanzania bara. CCM oye! Muungano oye! Kwa maana hiyo, katika eneo hili na kuhakikishieni kwamba hatuna ubaguzi wa aina yoyote, na wala hamjasikia Mtanzania yote aliyekwenda hospitali akakosa huduma. Mshakumsikia nyie? Ama mmemsikia mtu katupwa nje kamba yao TB? Haya ni maneno ambayo yanasema na watu ambao hawautakii mwema muungano wetu. Nimalizie kwa jambo muhimu sana. Wala CCM na timu Ushindi tuhakikishe tunawaunga mkono viongozi wetu, tuhakikishe tunadumisha amani, utulivu, mshikamano na umoja wa Tanzania. Tuko tayari kuwaunga mkono viongozi wetu? Nione mikono juu basi, nione mikono kama tuko tayari kuwaunga mkono viongozi wetu. Watanzania tusichokozeke, shusha mikono. Watanzania tusichokozeke wala tusitumike kuharibu amani ya nchi yetu. Amani hii imeasisiwa na waasisi wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, wale wazee waliona mbali. Na mimi nakwambieni tu, mwenyekiti anajua, maana ni mjumbe wa NEC mwenzangu. Wakati tunaungana 64, na hii naambia wale wenzetu wanaochochea kutaka kuvuruga amani na kuvuruga muungano wetu. Wakati tunaungana 64, na nyewe vijana msikilizeni, Zanzibar population yetu ama idadi ya watu tulikuwa kama 400,000 na kidogo tu, kweli si kweli? Leo tuko zaidi ya milioni 2.
Wakati huo mji wa Zanzibar ulikuwa mwisho hapa Magomeni. Barabara pale tunaenda kwa Sheikh Thabiti Kombo ilikuwa mwisho. Hiyo Fuoni mmeiona, hiyo Mwera kule kulikuwa pori tupu, tunakwenda kwenye mashamba yetu. Sasa leo chukulia mfano, na hii na hapa hoja. Leo tuna miaka 62 ya Muungano, tumeshafika Tunguu kwa kujenga majumba, ardhi yote tumeijenga ile. CCM oye! Muungano oye! Yale maeneo ambayo tulikuwa mashamba sasa hivi tumejenga majumba. Leo hakuna ardhi Fuoni ya kulima, tuna majumba. Leo hakuna ardhi Mwera, Kianga, Maungani, kote tuna majumba, na zamani tulikuwa tuna mashamba. CCM oye! Kwa maana hiyo, kama miaka 60 tumeshafika Tunguu, chukua miaka 60 mengine mbele, Zanzibar itakuwa na nini? Zanzibar itakuwa na nini?
Majumba ya hewani, majumba ya hewani yale.
Ikiwa miaka 60 miji ishafika Tunguu, ambapo tulikuwa tunakwenda kuinda nguruwe tu huko. Tufikirieni, tuwazeni chokochoko hizi. Muungano unatupa fursa Wazanzibari kutumia ardhi ya upande wa pili ya Jamhuri ya Muungano ili kwenda kuishi, kuanzisha maisha. Hili hamlioni? Muungano udumu usidumu?
Daima milele.
CCM oye! Kwa maana hiyo, natarajia wanasiasa wenzangu wafikirie vitu kwa kina, na wao wanaliona. Kwa maana hiyo niseme tuendelee kudumisha muungano, tuendelee kudumisha amani na utulivu, tujue Watanzania sote ni moja na taifa letu ni hili. Sisi sote hapa ni raia wa Jamhuri ya Muungano, hakuna raia Mzanzibari hapa, sote sisi ni Watanzania, tuna wakazi tu. Na bahati nzuri sheria ya ukaazi inajulikana, hata kama wewe umetoka Tanzania bara, ukikaa miaka 10 mfululizo unapata kitambulisho cha Mzanzibari. Ndio sheria. CCM oye! CCM oye! Kwa maneno niseme, ndugu zetu kutoka Tanzania bara, mnakaribishwa hapa, ni kwenu, mna haki kutumia fursa za Zanzibar kama sisi tunavyotumia fursa za upande wa pili. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana mwenyekiti, nikushukuru mwenyekiti wetu wa mkoa kwa kunivumilia na kunisikiliza. Kwa maneno nimalizie kwa kusema timu ushindi oye! Timu ushindi oye! CCM oye! CCM oye! Kazi na utu, kazi na utu! Kidumu Chama cha Mapinduzi!